Inakuwaje?
Mbona na kanzu tena?
Ah, si unajua sisi anta al-arabu. Anta al-arabu. Na kabla ya mchezo sisi Waarabu tuliwatumia maombi yetu. Unaona tuliandika kwa ujumbe kidogo. Nilisema kabla ya mchezo kwamba jina al-yawma tashajaa la arabia wanaqulu lahum marhaban bikum. Tuliwakaribisha Waarabu, tuliwaambia sisi tumekuja kwa ajili yenu kwa support na nyinyi karibuni, lakini tuliwaomba ombi ingawa takiwa wapige tano. Unaona? Lakini kwa kuwa wamewahurumia, wanatoka hiyo suluhu inawatosha. Hiyo suluhu inawatosha. Lakini ujumbe wetu umepokelewa. Kwa hiyo ndio hivyo. Wao saizi watajua ni kufukuza kocha au wanafanya nini. Asalamu alaykum.
Blaza, hii shughuli ya jirani vipi tena?
Basa kwanza kabisa kwenye ngoma ya mtoto mdogo, ya mtu mzima, mtoto mdogo huwa akeshi. Sisi ndio bingwa wa kucheza kimataifa, na huwa tunawaambia jifunzeni namna ya kucheza kimataifa kutoka kwetu sisi Simba. Hii mara ya pili wana mess up. Una mess up nyumbani, unashindwa kutumia home ground advantage. Unaona vizuri kiufundi, nakupa kiufundi. Nabi kaferi maeneo matatu. Eneo la katikati kumwanzisha mtu kama Faisal Salum katikati kwenye mid block, hakuposa kumwanzisha katikati, ilipaswa acheze kwenye high block, kwenye eneo la hatari ambalo always huwa Faisal Salum huwa ni hatari eneo la mbele. Akicheza kama namba 10 nyuma ya Fiston Kalala Mayele huwa ni hatari sana. Mikimbio, lakini pasi mpenyezo, lakini pia hata kupiga huwa ni threatened. Lakini leo kaferi Kimbiru amemchezea kwenye lower block. Kwa hiyo timu ilikuwa kama inajikaba. Sehemu nyingine ambako ameferi, to me asingemtumia Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda sio mchezaji wa leo. Mechi hii ilikuwa imehitaji Tuisila Kisinda. Kila attempt aliyofanya kukimbia alikuwa haina faida kwa timu. Alikuwa hana threaten kwa upande wa opponent ambao kutana nao leo. Kwa hiyo ameshindwa hata kupiga cross mbili ambazo ni hatari. Kwa hiyo to me asingeanza na Tuisila Kisinda isipokuwa Faisal angecheza namba 10, Aziz Ki angecheza wingi ya kulia, Morrison angecheza wingi ya kushoto. Hao ndio wachezaji akipita kwa winga pembeni. Kwa leo kaferi hapo ndipo feri. Lakini ukiangalia namna ambavyo aliendea mchezo, hakuwa na consistency, hakuwa na umakini. Wenzetu wamekuja na umakini wa hali ya juu, wakijua wanacheza away, kwamba utakutana timu bora ambayo itakuwa na atmosphere ya washabiki, ambayo ina kila kitu. Kwa hiyo wameweza kuitumia hiyo advantage. Ndio maana umeona hata mashambulizi yao walikuwa sio ya kasi, walikuwa wanapozesha timu. Kwa hiyo walikuwa wanaanza kucheza mpira katika eneo kubwa la kwao. Wamefanikiwa kufanya marking za hali ya juu. Midfield yao ilikuwa ni very very competitive kwa sababu walikuwa wanafanya zile tunaita ni smart marking. Ukiangalia beki kocha ameweza kufanya worksheet yake vizuri, ameweza kucheza kuwasoma wapinzani ambao ni Yanga, akajua wachezaji hatari ni Fiston Kalala Mayele, akamjua, akamwekea heavyweight yule alikuwa amevaa jezi namba 6 mgongoni, yule ni bonge moja la beki, amefanya kazi yake kwa 10%. Ukiangalia mipira ambayo ameattempt Kalala Fiston Mayele haizidi mipira mitatu au minne, kwa sababu alijua anacheza mchezaji mkubwa mwenye uwezo mkubwa wa kuscore, kwa akawa anacheza katika box to box area. Kwa hiyo kwamba katika eneo ambalo ni defensive area walifanikiwa wenzetu hapo. Kwa hiyo kocha Nabi alishindwa kusoma makosa ya mpinzani haraka, akabadilisha mfumo haraka ambao ulikuwa mfumo wa 4-3-3, ndio mfumo ambao ungeweza kumlipa yeye kipindi cha pili. Kwa hiyo akaamua kucheza mpira kama wao wanavyocheza, ndio maana leo ameweza kutoka bila kupata point aina yote.